Zimefikishwa katika majimbo hayo.
Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela, swali la nyongeza. Amepotea. Mheshimiwa Boniventura Kiswaga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tatizo lililoko Busega linafanana kabisa na tatizo lililoko katika jimbo la Magu. Jimbo la Magu lina vijiji 82, vijiji 40 vina zahanati, vijiji 42 havina zahanati. Tunavyo vijiji 21 ambavyo vimekamilisha maboma ya zahanati. Je, serikali ina mpango gani wa kumalizia maboma hayo 21 ambayo yanahitaji bilioni 1 na milioni 50 ili wananchi waweze kupata huduma kama ilivyo ilani ya Chama cha Mapinduzi, kila kijiji kiwe na zahanati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Boniventura Kiswaga, mbunge wa Magu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba serikali inaendelea kujenga vituo vya afya na zahanati katika vijiji na kazi kubwa imekwisha fanyika nchini kote ikiwepo katika jimbo la Magu. Lakini ni kweli kwamba bado kazi ni kubwa, bado na vijiji vingi na kata nyingi ambazo bado zinahitaji kujenga vituo vya afya na zahanati. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Kiswaga kwamba serikali itaendelea kutenga fedha kila mwaka wa fedha kuhakikisha tunaendelea kujenga vituo vya afya na zahanati nchini kote, lakini pia katika jimbo hili la Magu. Lakini nitambue kwamba katika mwaka huu wa fedha tayari jimbo la Magu limeshapelekewa milioni 150 kwa ajili ya kuchangia nguvu za wananchi kujenga na kukamilisha maboma matatu. Lakini katika mwaka ujao wa fedha pia imekwisha tengewa shilingi milioni 150 kwa ajili ya kukamilisha maboma matatu ya zahanati. Kwa hivyo maboma haya yote yaliyobakia pamoja na nguvu za mapato ya ndani ya halmashauri, serikali itaendelea kutenga fedha kuhakikisha maboma haya yanakamilika na kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi.
Mheshimiwa Kasalali, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kwa kuwa hali ilivyo kwenye jimbo la Busega inafanana kabisa na hali ilivyo kwenye jimbo la Sumve. Katika kata ya Mwabomba wananchi wamejenga maboma katika kijiji cha Mwabomba, kijiji cha Mhulula na kijiji cha Ngogo, na mpaka sasa maboma haya hayajamaliziwa, ni maboma ya zahanati. Mheshimiwa Waziri, ni lini sasa serikali itamalizia maboma haya ili wananchi wa kata ya Mwabomba na wenyewe wapate huduma ya afya kama yalivyo maeneo mengine?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kasalali, mbunge wa Sumve kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kata hii ya Mwabomba katika jimbo hili la Sumve, ni kweli kwamba wananchi wameendelea kuchanga nguvu zao kwa ajili ya ujenzi wa maboma ya zahanati, na katika vijiji hivi vitatu, kwanza niwapongeze sana kwa kutoa nguvu zao na kujenga maboma haya, kuonesha kwamba kimsingi wanahitaji mkubwa wa huduma za afya. Na ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kutambua na kuthamini sana nguvu za wananchi kwa kutenga fedha kwa ajili ya kila jimbo kupelekewa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma haya ya zahanati. Kwa hivyo katika jimbo la Sumve pia nimhakikishie Mheshimiwa Kasalali kwamba fedha zimetengwa kwa mwaka ujao wa fedha, maboma matatu ambayo yanahitaji kwenda kukamilishwa yatakwenda kukamilishwa. Na nimshauri kwa kuwa vipaumbele ni haya maboma matatu na tayari milioni 150 zimetengwa kwa ajili ya maboma hayo, kwa hivyo tatizo hilo limeshapatiwa majawabu. Lakini swala hili Mheshimiwa Naibu Spika ni endelevu. Katika kila mwaka wa fedha tutaendelea kuhakikisha tunatenga fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma yote yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi katika mamlaka za serikali za mitaa ili kuendelea kuimarisha huduma za afya kwa wananchi wetu.
Mheshimiwa Dr. Pallangyo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana nami kunipa nafasi niulize swali la nyongeza.
Changamoto zilizoko kule Busega zinafanana sana na changamoto ambazo tunazo Arumeru Mashariki. Wananchi kata ya Kikatiti, King'ori, Majengo, Gabobo, Kikwe wanahangaika kila leo kujenga zahanati wenyewe, lakini hatujaona serikali ikija kutusaidia. Je, serikali ina mpango gani wa kuja kutupa msaada na sisi tuweze kupata huduma za afya kikamilifu? Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Dugange, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Pallangyo, mbunge wa Arumeru Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba wananchi wa Arumeru Mashariki wameendelea kuchangia nguvu zao kukamilisha maboma, kujenga maboma ya zahanati, lakini vituo vya afya, lakini serikali imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wale wanaungwa mkono kwa juhudi zao ambazo wanazionyesha katika kuwekeza katika miundombinu hii ya huduma za afya. Kwa hivyo pamoja na maboma hayo mengine ambayo Mheshimiwa Dr. Pallangyo ameyasema, nimhakikishie kwamba kwanza katika mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea 2021 shilingi milioni 150 kwa ajili ya maboma matatu kuhakikisha kwamba yanakamilishwa zimetengwa na zitafikishwa kabla tarehe 30 Juni mwaka huu wa fedha. Lakini pia katika mwaka ujao wa fedha 2021/22 serikali imetenga shilingi milioni 150 kwa ajili ya maboma matatu kwa ajili ya jimbo hili la Arumeru Mashariki. Kwa hivyo nimhakikishie Mheshimiwa Pallangyo kwamba tutahakikisha tunaendelea kutenga fedha kuchangia nguvu za wananchi kukamilisha maboma ya zahanati na vituo vya afya ili tuendelee kusogeza huduma kwa wananchi. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Pallangyo. Amekuwa mfuatiliaji wa karibu sana kwa ajili ya wananchi wa Arumeru Mashariki. Amehakikisha anasimamia miradi mbalimbali ikiwemo miradi hii ya huduma za afya. Nasi tukuhakikishie kwamba tutaendelea kushirikiana kwa karibu sana na wananchi wa jimbo la Arumeru Mashariki, lakini pia nawe Mheshimiwa Dr. Pallangyo kuhakikisha kwamba tunahudumia wananchi wetu kwa karibu zaidi.
Asante sana. Tunaendelea na Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas, mbunge wa Kinondoni, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa mto Msimbazi ambao umeainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025? Swali limeelekezwa kwa Ofisi ya Rais Muungano na Mazingira. Naibu Waziri Hamad Chande anaenda kulipatia majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya kujibu swali la Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas, mbunge jimbo la Kinondoni, naomba kutoa maelezo yafuatayo kuhusu mto Msimbazi. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa inatekeleza mradi wa kuendeleza jiji la Dar es Salaam, Dar es Salaam Metropolitan Development Project kwa mkopo nafuu wa dola za Marekani milioni 300 kutoka Benki ya Dunia. Aidha, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ufadhili wa Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Uingereza DFID inatekeleza programu ya Tanzania Urban Resilience Program ambayo imelenga kusaidia halmashauri na serikali kuu katika kukabiliana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kuanzia, programu itaanza kutatua changamoto zinazokabili bonde la mto Msimbazi. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari DFID imeshatenga kiasi cha dola za Kimarekani milioni 20 kwa ajili ya bonde la mto Msimbazi. Pia Benki ya Dunia kupitia mradi wa DMDP imekubali mkopo wa nyongeza wa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 100 kwa ajili ya kukabiliana na changamoto za bonde la mto Msimbazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Abbas Tarimba Gulam, mbunge wa Kinondoni. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imepanga kubadili eneo la bonde la mto Msimbazi kuwa eneo la uwekezaji na fursa mbalimbali. Ili kufikia azma hiyo, usanifu wa mradi huo umekamilika. Utekelezaji wa mradi utaanza baada ya kupata idhini ya serikali kuhusu matumizi ya fedha hizo za mkopo kupitia Wizara ya Fedha na Mipango.
Hata hivyo, ili kupunguza athari za mafuriko kwa sasa, kipande cha mto Msimbazi cha daraja la Jangwani kinafanyiwa usafi wa mara kwa mara na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS.
Asante sana Mheshimiwa Tarimba Abbas, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niipongeze serikali kwa juhudi wanazozifanya katika kutafuta majawabu ya eneo hili, lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya matumaini. Mheshimiwa Naibu Spika, mto Msimbazi sasa hivi umepoteza kina kutokana na kujaa michanga mingi sana, kiasi kwamba tuko katika kipindi cha mvua, kipindi ambacho maji hutapakaa na wananchi wa maeneo ya Kigogo Jaba, Kigogo Kati, kata Mzimuni, daraja la Magomeni na hata kata ya Magomeni yenyewe pale wanapata athari kubwa sana ya mafuriko. Naomba commitment ya serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba wasaidie juhudi za wananchi katika maeneo hayo, juhudi ambazo zinaongozwa na madiwani wangu Mheshimiwa Richard Mgana, Mheshimiwa Loto na Mheshimiwa Nurdin katika kuondoa mchanga katika maeneo yale ili mvua hizi zisilete athari tena. Swali la pili, changamoto hii pia,
No, hilo swali la pili nenda moja kwa moja kwenye swali.
swali la pili ningemwomba Mheshimiwa Waziri aambatane nami kutembelea kata za Tandale, Magomeni, Ndugumbi, Makumbusho, Kijitonyama, Mwananyamala na Ananasifu ili kwenda kuona athari za mto Ng'ombe kutokana na mafuriko vile vile, ili aweze kusaidia juhudi za serikali ambazo zimeshaanza za kujenga mto huo.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kuchukua nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Abbas Tarimba Gulam kwa juhudi yake ambayo anaifanya katika jimbo lake la Kinondoni. Lakini pili, kuwa ni mwenyekiti wa Bunge Sports Club kwa awamu ya pili nadhani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Tarimba. Swala la kwanza, kwa kuwa juhudi imeshafanyika kwa wananchi wa jimbo la Kinondoni katika kuhami ama kuokoa mafuriko ambayo yanatokea katika mto Msimbazi, basi serikali ipo tayari kushirikiana nao kwa ajili ya kuondoa mchanga huo, kuongeza kina cha maji, kuongeza kina cha mto ili maji yaweze kupita kwa usalama. Suala lake la pili, mimi niko tayari Mheshimiwa Abbas kufuatana na wewe kwenda katika sehemu inayohusika. Asante sana.
Mheshimiwa Zaitun Swai, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mkoa wa Arusha una mito mingi ambayo ni vyanzo vizuri vya maji na vile vile ni vivutio vya utalii kama vile Mto Themi, Mto Nduruma na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mito hii mingi imetelekezwa na kupelekea kukauka maji kutokana na shughuli nyingi za kibinadamu. Swali langu kwa serikali, je, serikali ina mpango gani wa kuirudisha mito hii katika hali yake asili? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamad Chande, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Zaituni Swai kama ifuatavyo. Serikali ipo katika harakati ya upandaji wa miti, kuimarisha mazingira ili kuhami mito hiyo iweze kuwa salama na kurudi katika hali yake ya kawaida.
Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuuliza swali ambalo linafanana na ambalo muuliza swali wa kwanza alipouliza.
Swali langu ni kwamba katika mji wetu wa Tarime mjini lipo korongo maarufu kama korongo la Starehe, na korongo hili limekuwa hasa wakati wa mvua linaleta madhara makubwa, maana linapitisha maji mengi na hatimaye linahatarisha nyumba za wakazi ambao wanaishi katika kando kando ya korongo hili. Je, serikali ni lini itajenga korongo hili ili at least wakazi ambao wako katika mtaa huu waweze kuwa na uhakika wa makazi yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita, jimbo la Tarime kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tutatuma wataalamu wetu kwenda kuangalia na kufanya tathmini katika korongo hilo ili kusudi wataalamu hao walete tathmini ambayo ni sahihi kwa ajili ya kufanyia kazi ndani ya mwaka wa fedha ujao.
Mheshimiwa Issa Mtemvu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Kwa kuwa changamoto zilizopo ndani ya jimbo la Kinondoni kuhusiana na mto Msimbazi ni sawa kabisa na changamoto zilizopo katika mto Mbezi na mto Mpiji ndani ya jimbo la Kibamba. Je, serikali ni lini sasa itaanza kutengeneza kingo za mto Mbezi ili kuokoa taasisi za serikali, mashule, lakini vile vile na nyumba za wananchi kuondolewa na maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hassan Chande, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu suala la nyongeza la Mheshimiwa Issa Mtemvu wa jimbo la Kibamba kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana kwa juhudi yake ya kupitia na kufanya mambo yaliyo mengi ndani ya jimbo la Kibamba. Kwa hakika serikali ipo tayari kufanya tathmini ama inafanya tathmini juu ya jambo hilo. Mara tu mwaka wa fedha tutakapopata idhini ya fedha za kutosha, basi tutapita ndani ya jimbo hilo na kutatua changamoto ambazo zinakabili jimbo la Kibamba.
Asante sana Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na ofisi ya Wizara ya Maji. Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mbunge wa Namtumbo, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Jimbo la Namtumbo lina tatizo la maji karibu maeneo yote ya vijijini pamoja na makao makuu ya wilaya. Je, serikali ina mpango gani wa kutatua tatizo hili katika bajeti ya mwaka 2020 2021? Swali limeelekezwa Wizara ya Maji. Naibu Waziri Mhandisi Mary Prisca Mahundi anaenda kulipatia majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mbunge wa Namtumbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini wilayani Namtumbo ni asilimia 69. Katika kutatua tatizo la maji jimbo la Namtumbo, serikali katika mwaka wa fedha 2021 kupitia RUWASA imekamilisha miradi miwili ambayo ni mradi wa maji Mkongo Gulioni na Himba na mradi wa maji Mtakuja. Miradi hiyo itahudumia jumla ya wananchi 9683 katika vijiji vya Mkongokulioni na Himba na Mtakuja. Utekelezaji wa mradi ya maji Likuyusekamaganga, Njomlole, Ligunga, Lusewa na Kanjele unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwezi Mei 2021 na miradi ya Litola, Kumbura, Luhimbalilo na Ikesi inatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa mji wa Namtumbo, serikali inaendelea na mpango ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa muda mfupi, utekelezaji wa mradi wa uboreshaji ambapo bomba kuu na mabomba kwa ajili ya usambazaji yamelazwa umbali wa kilomita 31.92 na umegharimu shilingi milioni 653.2. Pia kazi ya kuunga wateja 1500 katika urefu wa bomba kilomita 24 inaendelea na inatarajiwa kukamilika mwezi Septemba 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia mpango wa muda mrefu, serikali imepanga kutekeleza mradi mkubwa kwa ajili ya maji kutoka vyanzo vya maji vya Likiwigi na Libula vyenye uwezo wa kuzalisha zaidi ya lita milioni 4 kwa siku. Usanifu wa mradi umekamilika na ujenzi unatarajiwa kuanza katika mwaka wa fedha 21/22.
Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nishukuru serikali kwa mradi huu wa Likuyu Seka Maganga ambao ulikuwa ulitumia muda mrefu, umeanza kuonyesha dalili na sasa vituo vitano vinatoa maji kati ya vituo 53 vilivyopo. Lakini Mheshimiwa Spika, na maswali mawili A na B. A, kwa kuwa mradi ya Njomlole, Ligunga, Lusewa na Kanjele mabomba yametandazwa, ila tunapewa sababu ya kutokuwa na viunganishi katika mradi huo. Je, serikali viunganishi hivi vinatoka wapi? Kwa nini wasituletee mara moja ili watu wapate maji? Swali la pili, kwa upande wa mji wa Namtumbo, Mheshimiwa Naibu Spika, vitongoji vyake na maeneo ya Ruinga, Minazini, Lusenti, Libango, Suluti na Luegu wanapata maji mara moja kwa wiki. Mgao wake ni mkubwa sana na watu wanalalamika sana. Je, serikali inaweza ikafanya uboreshaji huu wa haraka ili wananchi wapate maji inavyotakiwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Vita Kawawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mabomba ni kweli yametandazwa na hivi viunganishi tayari na vyenyewe vimeshafika hapa nchini. Kwa hiyo ninachoweza kukujibu, nipende kumwagiza meneja wa mkoa wa RUWASA Ruvuma kuhakikisha mradi huu anakwenda kukamilisha mara moja na maji sasa yaweze kuwafikia wananchi. Swali lako la pili umeongelea kuhusiana na ule mgao mkali wa mara moja kwa wiki. Tayari sisi kama wizara tumeendelea kujipanga kuhakikisha mgao wa maji maeneo yote yanakwenda kushughulikiwa na tunapunguza hayo maumivu ya mgao wa maji. Na hili pia ninamwagiza RM Ruvuma kuhakikisha anaendelea kuona namna bora ya kufanya kupitia vyanzo tulivyonavyo kuhakikisha mgao huu unapungua kutoka mara moja kwa wiki angalau mara nne kwa wiki. Lakini vile vile nipende kuagiza mameneja wa mikoa wote, hata pale Mwanza kwenye bunge, kwenye jimbo la Ilemela, maeneo ya Ilalila, Kahama, Nyamadoka, nahitaji kuona kwamba kila mmoja anawajibika vema. Kwa hiyo mameneja wote wa mikoa waweze kuhakikisha wanawajibika na maji yanaweza kuwafikia wananchi.
Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray, swali la nyongeza kwa kifupi.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Kwa kuwa tatizo la maji lililopo katika jimbo la Namtumbo linafanana kabisa na tatizo lililopo katika halmashauri ya wilaya ya Babati katika kata ya Riroda, Duru, Hoshan, Gidas, Hewasi. Je, ni lini serikali itakamilisha miradi ya maji yaliyoko katika maeneo hayo ili kumtua mama ndoo kichwani?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Regina viti maalum kutoka Babati kama ifuatavyo. Serikali Lengo jema kutoka Wizara ya Maji ni kuona kwamba miradi yote ambayo inatekelezwa inakamilika kwa wakati. Kwa hiyo hii miradi ambayo iko Babati inaendelea na utekelezaji itakamilika kulingana na muda wake wa utekelezaji, namna ambavyo usanifu ulionyesha.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza kwenye hili swala la maji. Ninashukuru sana kwamba matatizo haya yanayotokea kwenye jimbo la Namtumbo yanafanana sawa kabisa na matatizo yaliyoko jimbo la Ndanda, hasa kwenye kata za Mlingura, Msikisi na Majani pamoja na vijiji vyake. Ninataka kufahamu sasa mpango mkakati wa serikali wa kuhakikisha kabla ya kiangazi kikuu tunapata maji ya kutosha na uhakika kwenye maeneo haya. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda kama ifuatavyo. Mpango mkakati wa serikali ni kuhakikisha tatizo la maji linapungua, na ndio maana Wizara ya Maji iliweza kuunda chombo hiki cha kushughulikia maji vijijini pamoja na usafi wa mazingira kwa maana ya RUWASA. Hivyo maeneo yote ambayo kwa sasa hivi yamekuwa yakipitia changamoto ya maji tunaendelea kuyashughulikia kwa karibu kabisa kwa nia ya dhati kuona kwamba tatizo la maji tunakwenda kulipunguza kama sio kulimaliza. Basi na maeneo ya Ndanda kama tulivyoongea, Mheshimiwa Mbunge, nimekuahidi kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha tutakuja angalau tuanze na kisima kimoja viwili, lakini mpango wa muda mrefu ni utaanza mwaka ujao wa fedha.
Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza kwenye Wizara hii ya Maji. Kwa kuwa wilaya ya Longido ni moja ya wilaya kame sana nchini, na kwa kuwa tuna baadhi ya milima ambayo ina vyanzo vya chemichemi kwenye misitu ya serikali kama Mlima Gelai, Mlima Ketumbeine, Mlima Longido na chemichemi iliyoko Matali A na chemichemi zinazotoka upande wa West Kilimanjaro kata za Olmolog na Kamwanga, na kuna mabonde ambayo yangeweza kuchimbwa mabwawa pamoja na visima virefu.
Swali Mheshimiwa.
Je, serikali ina mpango gani kusaidia kumaliza kero ya maji kwa wananchi wa jimbo la Longido?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Dr. Steven mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Mpango wa serikali Mheshimiwa Mbunge ni kuona kwamba maeneo yote ambayo yana matatizo ya maji tunakwenda kuyashughulikia. Mheshimiwa Mbunge Dr. Steven, tumekuwa tukiwasiliana kwa karibu na ninakupongeza sana kwa ufuatiliaji wako wa karibu. Ninachoweza kukuhakikishia kama tulivyozungumza, kijiji cha Opkeli kata ya Mundarata, kijiji cha Ogira kitongoji cha Ingokin, haya yote tunakwenda kuyashughulikia. Lengo ni kuona maeneo yale yote maji yanakwenda kutoka bombani, iwe kwa chanzo cha maji cha kisima ama chanzo kingine cha maji.
Mheshimiwa Juliana Shonza, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Mamlaka ya mji mdogo wa Mlowo wenye wakazi zaidi ya 70,000 unakabiliwa na changamoto kubwa sana ya maji. Naomba kufahamu nini mpango wa serikali katika kuwatua ndoo wanawake wa mji mdogo wa Mlowo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Juliana Shonza mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Serikali tayari imeendelea kufanya maelekezo na kutekeleza miradi maeneo ya Mlowo mpaka Tunduma. Kote tunaendelea kuhakikisha kuona kwamba maji yanakwenda kupatikana, na katika maeneo ambayo nimefanya ziara yangu ya awali kabisa ni maeneo ya Mlowo pamoja na Tunduma, na tayari tulimsimamisha yule mtumishi ambaye hakuwa tayari kuendana na kasi ya sasa na tukamweka pale Meneja wa mkoa wa RUWASA kwa sababu ni mtendaji mzuri, lakini tayari mkeka tumeshauandaa, tunaenda kuongeza timu maeneo yale ya Mlowo na Tunduma ili kuona maji yanakwenda kutoka.
Mheshimiwa Jeremiah Mrimi, swali la nyongeza.
Asante sana Naibu Spika kwa nafasi hii. Kwa kuwa tatizo la maji katika jimbo la Serengeti ni sawa kabisa na tatizo la maji kule Namtumbo, na naipongeza sana wizara. Rafiki yangu Jumaa amejitahidi sana kuhakikisha mradi wetu wa maji hasa ule wa chujio unakamilika, lakini mpaka sasa hivi bado mradi ule haujakamilika, lakini pia kupeleka maji katika vijiji vya jirani. Je, ni lini serikali itakamilisha miradi hii yote miwili?
Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri wangu kwa namna bora na nzuri ya kujibu maswali. Kweli nimeamini mtoto wa samaki afundishi kuogelea. Hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini kubwa ambalo nataka niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maji tumepokea miradi 177 ambayo ni kichefuchefu ambayo ilikuwa ikichafua wizara. Sasa mkakati wa wizara baada ya kuanzisha wakala wa maji vijijini RUWASA, tukasema miradi hii yote kichefuchefu ikiwemo mradi wa